Wote na waseme amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Platform Choir, kwaya Uinjilisti Kijitonyama. Ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi hapa, lakini pia mamia kwa maelfu ya watu wengi wanaoabudu nasi online mahali mahali duniani kote. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Aidha, ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto wa Mungu walioko hapa, watumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Jesse Jonathan ambaye leo amepata neema ya kuabudu pamoja nasi. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Amekuwa na ziara ndefu sana ya Marekani kwa muda mrefu, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Mungu akubariki. Na watumishi wengine wote, naona leo Mungu ameleta watoto wangu wengi pamoja na engineer Goodluck ambaye pia hapo mbele atapokea zamu. Mungu akubariki sana Engineer Goodluck, na umekuwa kwenye huduma, watumishi wa Bwana. Mheshimiwa Jaji yuko pale, bwana harusi wetu, Mungu akubariki sana. Mwinjilisti Mbonea, Mungu akubariki sana. Mwalimu Benjamin Abeli, Mungu akubariki sana. Mwalimu Nixon, Mungu akubariki sana. Lakini pia Mwalimu Lucas wa WPO, Mungu akubariki sana. Asante sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu na jinsi mnavyojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na leo siku ya maombi ya Ijumaa, niliwaomba waweze kushiriki pamoja nasi. Maombi ya leo ni maombi ya kipekee sana. Wako wapi watu waliojiandaa kuomba hapa? Wangempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, mimi leo ninahitimisha kwa sehemu, kwa sababu nitaondoka kwenda Arusha kesho na kuhudhuria kwenye harambee huko Arusha, kwenye ibada maalum ya ujenzi wa kanisa na sadaka maalum ya ujenzi huko Arusha, St. James huko Anglikana. Na Jumatatu atapokea mtumishi wa Bwana Mwalimu Emilian Katubayemo. Lakini jioni ya leo ninataka kuendelea kuhitimisha katika kichwa kinachotuongoza kinasema, hitimisho lenyewe ni siku ya tarehe 15 mwezi wa 12, lakini jioni ya leo tunaendelea na kichwa kinachosema kusudi la kuwepo, a sense of purpose, kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Neno kuu linalotuongoza ni kile kitabu kinachoandikwa kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 na mstari wa 9. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 9, Biblia inasema unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? What are you doing here? Unafanya nini hapa? What are you doing here? Na nilisema nimesoma tafsiri za Biblia tatu, na kimoja ni lugha ya mama, my mother tongue, Nkiki uteha. Unafanya nini hapa? Hilo ni swali ambalo mbingu zinauliza, na maswali haya ni maswali ya Mungu mwenyewe anakuuliza. Na mwaka wa 2024 bila shaka ni mwaka wa kujibu swali hili. Tumeangalia hoja mbalimbali, na jioni ya leo kwa sababu ya muda wetu, tunapojenga hoja za maombi, tunataka kuingia moja kwa moja katika utume wa jioni ya leo kwenye subtopic inayosema au kichwa kidogo kinachosema wakati wa kutoka. Wakati wa kutoka, from test to testimony, from test to testimony, wakati wa kutoka, from test to testimony. Na tafadhali naomba usome pamoja nami katika kitabu cha Kutoka ule mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Kutoka mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5, na Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri, baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Mtoke huku kabisa kabisa, kutoka kwenye msongo wa mawazo, kutoka kwenye balaa na mikosi. Hatutoki roborobo, tunatoka kabisa kabisa. Oh my God. Biblia inasema mtoke huku kabisa kabisa, mtoke huku kabisa Kabisa kwenye hayo magonjwa ya kansa ya kurithi, magonjwa ya presha, magonjwa ya figo, malaana ya ukoo, tunatoka. Si tunatoka roborobo, tunatoka kabisa kabisa. Hivi kuna watu wanaotoka kabisa kabisa hapa? Oh Jesus, Jesus, Jesus. Sema mtatoka kabisa kabisa. Atawatoa kabisa kabisa. Mtatoka, mtoke huku kabisa kabisa. Mtoke huku kabisa kabisa. Mtoke huku kabisa kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atoke atake kwa jirani, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke na atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipitie kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Tafadhali ninaomba usome pamoja nami pia Kutoka mlango wa 12 mstari wa 31 mpaka wa 36. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 31 mpaka wa 36, Biblia inasema hivi: Akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote. Watu wakachukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Nao wakawateka Wamisri nyara. Andiko la mwisho katika kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa kwanza mstari wa 27 na 28. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27 mpaka wa 28. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Tumshukuru Mungu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Uhimidiwe kwa kuwa tokea kale na zamani umesema na kanisa lako. Na jioni ya leo, e Mungu Mwenyezi, utasema nasi tena. Ulitume neno lako wala halitakurudia bure. Utubariki sasa na daima katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Funika nyumba hii na utukufu wako kwa ajili ya hawa walioko hapa, kwa ajili ya wale wanaoabudu nasi online na kwa ajili ya wale wanaoabudu nasi kwa njia ya radio. Useme na mioyo yetu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu mpigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, tunazungumza juu ya wakati wa kutoka, na tunapozungumza juu ya sense of purpose, kusudi la kuwepo, tunataka jioni ya leo kufanya maombi maalum. Nimekuwa na field ya muda mrefu, tumezungumza mambo ya psychology, mambo ya philosophy, theology, economy, na kila mmoja amejua tangu tumeanza. Leo ni siku ya 12, nasimama hapa mfululizo kufundisha, na ninajua kwa hakika kuna mambo ambayo Mungu amesema na wewe asubuhi na amesema na wewe jioni. Jioni ya leo tunataka kusummarize na kujenga hoja mbalimbali za maombi ambazo Tunashirikiana pamoja na watumishi wa Bwana. Asubuhi nilizungumza juu ya Afrika kama kikapu cha mkate wa dunia, Africa the bread basket of the world. Na nilizungumza juu ya neno ambalo Mungu ametabiri ufunuo juu ya Afrika katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 19 na wa 20. Mlango wa 19 na wa 20 ni mlango ambao kila Mwafrika yoyote duniani anapaswa kuelewa. Hapa ndipo ufunuo juu ya Afrika, the future of Africa, mahali ambako Afrika imetoka, mahali ilipo na mahali itakapokwenda, mahali ambako tunaondoka kwenye depression kubwa ya kiuchumi na hali ngumu ya kimaisha na magonjwa na madhaifu na ufukara na umaskini, na Mungu atatenda hayo. Nilifafanua asubuhi mambo kadha wa kadha ambayo nimezungumza na sina haja ya kurudia. Kama unahitaji chochote unaweza kwenda kwenye library yetu na ukapata kujua ni mahali gani ambako tumetoka na ni wapi tunaenda. Lakini asubuhi ya leo nataka kuzungumza juu ya financial freedom na economic freedom ya wale watu ambao walionewa. Na tukiangalia case study ya wana wa Israeli walipokuwa Misri katika utumwa wa miaka 450. Biblia inasema siku ambayo Mungu aliwatoa kutoka Misri hawakutoka kitupu. Biblia inasema waliwateka wa Misri nyara, hawakutoka kitupu, walitoka wakiwa wameazima vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Kilichokuwa kinazungumzwa hapa na ambacho ningependa kuzungumza leo ni namna ambavyo Mungu anapoamua kumtoa mtu katika depression, katika mgandamizo, katika hali ambayo ya confusion ya maisha. Wakati Mungu anamtoa Elia pale chini ya mretemu, alituma malaika. Wakati Mungu anamtoa Petro alipokuwa kwenye gereza, alituma malaika. Divine power from heaven ambayo inasababisha favor. Favor ya Petro ilikuwa milango ya gereza inafunguka yenyewe, minyororo iliyokuwa imefunga mikono yake inaachia, malango ya chuma ya mji wa kuingilia mjini yalikuwa yanafunguka yenyewe. That is the divine favor from heaven. Hicho ni kibali cha kimungu. Wana wa Israeli halikadhalika, Mungu aliachilia kibali cha kuwezesha vitu ambavyo haviwezekani. Kwa sababu Mungu anaposema what are you doing here, ni kitu gani unafanya hapa? Na kama Mungu amesema, ametabiri juu ya Afrika na akasema waziwazi, wabarikiwe watu wangu Afrika ambao watakuwa baraka kati ya dunia. Uwe na hakika, usiulize ulize itakavyokuwa. Divine power from heaven ita drive na hayo mambo yatatokea kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wachache wanaosema amina waseme amina, haleluya. Katika kitabu cha Isaya 19, tafadhali hebu niwekee 19, Isaya 19 mstari wa 10 na mstari wa 24 na wa 25. Isaya 19 24 na 25. Isaya 19 24 25. Biblia inasema katika siku hizo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru. Israel economically, financially atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru. Watakuwa baraka kati ya dunia. Watakuwa baraka kati ya dunia. Kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema. Hivyo ndivyo Mungu alivyobariki. Wabarikiwe watu wangu Misri, yani wabarikiwe watu wangu Afrika, kwamba wao wawe wa kwanza kubarikiwa. Wa pili Asia, ndio hao wa Japani, wa China na wengine. Wa pili Asia, watatu na kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli urithi wangu. Tarudia tena, kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, na wewe Ashuru kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli urithi wangu. Waashuru ni wa Asia au wa Asia. Hebu punga mkono wako wa Afrika wachache wanaoamini wangesema amina, alafu nampigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Hasa kile ninachozungumza hapa nasema ni divine favor. Saa ilipofika ya kutoka, hawa waliambiwa nguvu ya kutoka mahali walipotoka, mahali ambako Mungu aliwatoa waliokuwa wamegandamizwa. Hawakuwahi kutoka kwa nguvu zao hata siku moja.
Hata Elia magari ya moto yalitumwa kutoka mbinguni kuja kumchukua. Hakuna mtu aliyewahi kutoka mahali alipoonewa akatoka kwa nguvu zake. Oh my God. Kwa maana hakuna askari yoyote anayekwenda jeshini kwa gharama zake wenyewe. Kama umetumwa jeshini, wale waliokutuma na serikali iliyokutuma jeshini inagharamia. Hutaona askari wa jeshi anaomba hela za mkopo au anaomba harambee ya kununua uniform na bunduki. Never. Kama serikali imekutuma au kikosi kimekutuma, na gharama ya kule ulikokwenda inalipwa. Na mimi nakuambia mahali ambako Afrika imetumwa, mbingu zitagharamia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na jioni ya leo nataka kuzungumza juu ya from test to testimony, from test to testimony, to testimony, ya kwamba Mungu atawatoa kutoka mahali ambako tumegandamizwa na kuonewa, lakini hatutabakia pale. Mungu ameamuru baraka katika kinywa chake mwenyewe katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 27 na wa 28. Bwana Mungu akasema, naam, akawabariki watu alipowaumba. Neno la kwanza akatamka juu ya kuongezeka na kuzidi na kuzalisha na kumiliki na kutawala. Mambo hayo matatu, manne si matano: kumiliki, kutawala, kuongezeka, kuzidi na kuzalisha. Haya ni mambo ambayo ukiangalia kwa haraka huwezi kujua, lakini hasa nguvu ya umiliki na utawala, hasa nguvu ya umiliki na utawala. Unaweza ukazalisha, na Waafrika tulizalisha sana sana, wamezalishia dunia, wameuzwa watumwa, wamefanya kazi ya kuleta maendeleo duniani, wamekuwa manpower ya dunia nzima, hilo linajulikana. Lakini swala la pili ambalo Mungu ataachilia upako na neema katika siku za usoni ni kumiliki na kutawala. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hebu inua mkono wako pamoja na mimi nipungie, nataka kukuona. Kumiliki na kutawala. Hebu mwambie jirani yako kumiliki na kutawala. Kumiliki na kutawala. Mwambie tena kumiliki na kutawala. Mwambie tena kumiliki na kutawala. Nguvu ya kumiliki na kutawala. Nguvu ya kumiliki na kutawala. Na hayo ndiyo maombi ambayo nitaomba sana upate nafasi ya kuyaombea kwenye maisha kwako. Na ninajua wengine mmeshaanza wala hamjui kama mmeanzaanzaje, lakini nataka nikuhakikishie nguvu ya kumiliki na kutawala iko juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina, haleluya. Labda nifundishe kwa kifupi tu. Napozungumza juu ya economic freedom na financial freedom ya mtu mweusi au kijana wa Kiafrika, ninataka kuangalia baadhi ya vitu vichache vyenye nguvu ya kumiliki na utawala. Nguvu ya kumiliki kitu na utawala. Nasema hii ni Biblia yangu, naimiliki, this is mine. Sio ya mkopo wa benki hata, this is mine. Sasa naomba unisikilize sawa sawa. Mimi nakuwepo kanisani, ni mchungaji na wahudumia watu wa Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu pia nimepata nafasi ya kusafiri safiri kwenye pembe za dunia. Na moja ya vitu nilikuwa najaribu kuangalia ni research ya umiliki kati ya mtu mweusi, umiliki na utawala wa vitu, kati ya mtu mweusi na umiliki na utawala wa vitu na watu wengine, majirani zetu ambao tutawazima vyombo siku za jirani. Hebu punganisi wataje majirani zetu ambao tutawaazima vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Hebu inua mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Sasa leo kwa mfano, kile ambacho nimegundua pia vijana wengi wa Kiafrika kwa sasa kwa neema ya ajabu wanamiliki vitu vingi sana. Wameanza kumiliki vitu vya kwao tofauti na majirani zetu. Sitaki kuwataja majina manake nikienda kubisha hodi ya kuwazima vitu wasinirudishe. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Manake nitakwenda, Bwana ameniambia lazima nikazime huko vya fedha na vya dhahabu. Haleluya. Ngoja nikwambie, leo ofisini kwangu leo nilikuwa nafanya counseling na maombi na kijana mmoja Mwafrika. Amezaliwa 1985, Mswahili wa kawaida, ametoka kwenye familia za kawaida, na alipita ofisini kwangu kuniaga. Ana safari kwenda China. Na huyu dogo mvulana mdogo tu wa mwaka 1985 anamiliki kiwanda China. Oi.
Ilibidi nimuite Lucas. Naam? 89 eh? Lucas nilimuita nikamwambia Lucas, hebu njoo kwanza uone maajabu yale niliyohubiri asubuhi. Sema mchungaji asubuhi ulihubiri. Nikasema mchungaji anajua anachongea, anajua tunamiliki nini sisi. Kijana wa 1985 anamiliki 89, si kwa nini 85? Napunguza miaka mingapi? 4. Shindwa shetani katika jina la Yesu. Ibilisi unataka kurudisha miaka nyuma, toka roho la kuchelewesha. Hebu punga mkono pamoja. 1989 karibu na 90 anamiliki kiwanda China. Investment ya pale ambako hizo material tu kununua eneo, kujenga, na ametuonyesha mipicha. Hivi sikuwa sikuchukua zile picha ningezionyesha hapa, na mimi si nimekuaje? Maana nilidua mno. Ningechukua zile picha ningewaonyesha. Hichi ni kiwanda kilicho China cha mtoto wa miaka michache wa 1989 anamiliki kiwanda China, kununua ardhi, kujenga majengo na nini, ameweka pale. Ameniambia nimeweka tu hela kidogo mchungaji, kama bilioni 5. Oi. Na nikachoka. Nikamwambia imekuwaje? Akaniambia huwezi kuamini, ni mafundisho. Sasa kijana wa 89 ni walini? Ananiambia ni mafundisho ya kwenye hii madhabahu nimetembea nayo na Mungu amenifikisha hapa. Anamiliki. Nikamwambia basi wewe tumekufanyia send off, hebu nenda tangulia wenzako wanakuja. Si tu China, tutamiliki dunia nzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa ukiangalia umri wake na hayo anayotueleza na mpango alionao, na ukiangalia maisha yake, si kitu cha kawaida. That is divine favor from heaven. Hiyo ni nguvu ya kibali cha Bwana. Kama Mungu amesema nambarikiwe watu wangu Afrika, yaani kama Mungu amesema nambarikiwe, mwe na hakika mtabarikiwa. Kama alisema tutauzwa na tutatembea uchi, na yale yakatokea, na haya mengine mazuri lazima yatokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina na wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Anamiliki. Nikamwambia una mkopo? Akaniambia sina hata mkopo. Nikajaribu kuzungumza, akaniambia mchungaji, nilianza hivi, nikaenda hivi, nikafanya hiki, nikafanya hiki, yani hivyo. Lakini Mungu ametenda mambo ya ajabu kwa huyo kijana. Leo anafanya biashara nyingi nyingi, amenieleza hapa. Nikamwangalia na akili alionayo, nikaangalia ana akili kama akili ya muujiza. Unaangalia mtu anaongea na wewe, wewe unaona muujiza kama kiwete anatembea. Na hicho ndicho ambacho ninawaombea watoto wenu, watakuwa na akili ya vipawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuombea jioni hii ya leo. Haleluya. Lakini ngoja tuende taratibu. Ukiangalia majirani zetu, vijana wa majirani zetu, na sitaki kuwataja kwa majina, na ninyi mnawafahamu, vijana wa majirani zetu ambao sio black, wajika la engineer hawezi kuwa na uwezo wa kumiliki nyumba, hana uwezo wa kumiliki gari. Kijana aliyetoka kwenye familia za kawaida, labda ukuta ametoka kwenye hizo familia za utajiri, na kama anatembelea gari la mkopo kwa kupitia akaunti ya baba yake. Lakini vijana wa Kiafrika, Engineer Goodluck, Benjamin Abel na wengine na wengine waliokuwa hapa, kila mmoja amekuja na gari yake, sio ya benki, hawajakopa, wana gari wamepaki hapo, wanamiliki na kutawala. Unajua, wanaweza wakaona hicho ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha yao. Hakijawahi kuwa kitu cha kawaida, ni muujiza. Kwa sababu mimi nimeenda Marekani na nimeangalia watu wanaishi kwa mkopo kwa hali ya juu. Mtu anakopa, anatembea na gari lakini amekopa. Anaishi kwenye nyumba lakini amekopa. Anafanya hiki lakini amekopa. Na anatembea na mkopo wa miaka 10, wa miaka 20, wa miaka 30, wa miaka 50, wa miaka 70. Watu wana mikopo, wanaishi kwa mkopo. Lakini nataka nikwambie, hata huko nilikokwenda nikakutana na watu weusi walio wengi wana vitu, wanamiliki vinavyoshikika kwa mikono yao, wanasema this is mine, hii ni ya kwangu. Na ukiona hivyo uwe na hakika hiyo ni dalili ya kwamba Mungu ameanza kutenda kitu cha umiliki na utawala kwenye mikono ya watu. Unapita unakuta kuna nyumba za watoto wadogo, kuna vijana wamejenga nyumba, yani nyumba nzuri kutoka msingi mpaka finishing, na hajakopa, Ni nyumba ya kwake anamiliki. Wengine wanamiliki saluni, wengine wanamiliki makampuni, wengine wanamiliki vitu. Ukiwaangalia umri wao na vitu wanavyomiliki huwezi kuamini. Lakini unaweza ukashangaa ukaamini ni kitu cha kawaida. Mimi nakwambia ukienda huko ughaibuni ukaona watu wanaishi na mkopo. Unaona wengine wanakuja wanapanda mlima Kilimanjaro, wengine wanakwenda Ngorongoro. Huo ni mkopo atakwenda kuulipa kwa miaka 10. Hutaamini. Wewe unaweza ukafikiri amekuja kustarehe, kuja kuogelea beach za Zanzibar. Huo ni mkopo. Anasafiria tiketi ya mkopo, ameweka bondi vitu, anakuja hapo atakwenda kulipa kwa miaka 10, miaka mingapi. Lakini walio wengi wa Kiafrika hapa wakiondoka kwenda mahali, hata kama wameamua kwenda Zanzibar kwa hela yao, wakiamua kujenga kwa hela yao, wakiamua kununua gari kwa hela yao. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa. Kwa nini nguvu ya kumiliki na kutawala iliyoachiliwa juu ya vijana wa Kiafrika, hiyo ni nguvu ya kimungu na ni nguvu ya ajabu na haitazuiliwa. Washindi wangesema amina na wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Niliwahi kuzungumza hapa na acha nizungumze. Nilikwenda Kentucky na kule kuna vijana waliokuwa wamekaa kwenye kambi hapa kwetu Kigoma. Wamekaa hapo Nyarugusu kwa muda mrefu, miaka 18 wamekaa kambini. Mwisho wakaondoka wakapata ile bahati ya kutafutiwa makazi. Ni Wakongo, wakatafutiwa makazi kule Kentucky. Na alipofika Kentucky wakasikia nahubiri hapa, wakaenda kutafuta nyumba. Wakatafuta mashirika, makampuni yanayojenga nyumba. Wakasema, mimi tumesikia mchungaji wetu anahubiri habari ya kukaa kwenye nyumba na kupanga kwenye nyumba sio haki yetu, na tumekaa kwenye nyumba kama za wakimbizi. Wakaondoka wakaenda kutafuta kampuni inayojenga nyumba na wakasema tunataka nyumba. Wakatafuta location ambayo ni executive, yani ni Masaki ya hapa Tanzania. Halafu walipoambiwa, walipofika wakasema, wakaulizwa, kwanza tunaomba mtuambie kazi yenu, alafu ninyi ni mnatokea wapi? Sema sisi kwa sasa ni wa Marekani, tuna vibali hapa, tuna uraia, lakini tumetokea Kongo, ni wakimbizi. Wakaambia mnatakiwa mkae kwanza mpate kahawa. Wakapewa kahawa. Wakaulizwa mnatafuta nyumba za wapi? Wakachagua kule kule ambako akasema no, kuna nyingine ambazo angalau zinafanana na ninyi. Kule mlikochagua kwanza ni very expensive, lakini pia kuna kawa white tupu, hakuna hata black hata mmoja. Akasema sisi tunataka kule. Na kuambia walibishana siku nzima. Wanawaambia ninyi inaonekana mna ugonjwa wa akili. Nani aliwaambia mnaweza mkamiliki nyumba kule uzunguni? Akasema tuliambiwa na mchungaji wetu. Yuko wapi? Yuko Afrika. Kijitonyama kwa Alimaua. Oi, wakaona sasa hawa ni wakwenda kulaza psychiatric. Halafu wakawasumbua siku nzima. Siku ya pili wakawaita, lakini wakawaandalia makansela wakiamini ya kwamba wamepata kama mental attack, yani wamepata kama shida ya akili. Waliporudi wakazungumza almost karibu masaa 3. Wanasema sisi kwani tu, yani mbona mtuambie hata, manake hata bei hawajawaambia, manake hawaamini walivyopinda kama dawa ya mbu. Wakaonekana kama ni wagonjwa. Yani mnatoka ukimbizini Kongo, Afrika, mnakuja kununua nyumba eneo la uzunguni, nyie mna kichaa. Mwisho wakauliza, jamani bei gani kwani hizo nyumba zinauzwa? Wakasema tunauzwa dola 500,000. Hiyo nyumba inauzwa dola 500,000. Na mortgage yake ili uweke uweze kupewa nyumba unatakiwa uweke dola 100,000. Wakasema mbona sisi wenyewe tuna dola 300,000? Tunaanza na 300,000. Wakawa ni watu wa kwanza kwenye hilo shirika. Tangu hiyo kampuni imeanza kujenga nyumba, wakawa wa kwanza kulipa hiyo down payment, hiyo dola 300,000, wakawa ni wa kwanza kulipa tangu hiyo kampuni imeanza kufanya kazi. That is Africa. Oh my God, oh my God. Wakaenda wakapewa ile nyumba, alafu ndani ya mwaka wa miaka miwili wakamalizia na dola zile nyingine 200, dola 200, wakamaliza zote dola 500. Sasa wakamiliki nyumba, wakawa ni watu wa kwanza. Eneo hilo lote lina white watupu, wote wanadaiwa, lakini wale wanamiliki na wanatawala. Kama kuna watu wachache hapa wangempigia Jehova vigelegele. Oh my God, oh my God. Acha nitangaze hivi leo, wenyewe ukiwaona mpaka kesho. Huyu engineer alikuwa Kentucky juzi, alikuwa kwenye hiyo nyumba. Manake mnaweza mkafikiri natoa shuhuda, bwana uliiona hujaiona? Sasa white tupu, weupe watupu, hakuna mweusi hata mmoja. Wao ndio wako hapo kama doa kwenye nguo nyeupe. Nataka nikwambie, Na mpaka kesho wale majirani zao wote walionunua nyumba kwenye hilo shirika hawajawahi kufika hata nusu ya mkopo, lakini wao wameshakilia mkopo. Waafrika hatukopagi, Waafrika tutakopesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Sasa haya ni mambo machache, sina nafasi ya kuongea hapa. Watu wako hapa ambao wanatembea na vitu vya kwao. Huko nje, simu ya kijana kama wewe amekopa, wewe ni ya kwako. Ni ya kwako, ikidondoka kwenye maji basi kesho nitaenda Kariakoo kuchukua nyingine, potelea mbali, lakini sio habari ya mkopo. Oh my God, oh my God. Kwa nini? Nguvu ya utawala na umiliki. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninatangaza waziwazi saa ya kutoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi vijana wachache wanaosema saa ya kutoka? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie from test to testimony. Oh my God, waambie tena from test to testimony. Na mimi ninatangaza kwenye madhabahu jioni ya leo, pawepo na nguvu na uwe na nguvu ya kuongezeka. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema amina? Ninasema uwepo na nguvu ya kuongezeka, uwepo na nguvu ya kumiliki, uwepo na nguvu ya kutawala. Wako wapi watawala walioko hapa? Wako wapi watu wanaosema Jehova, nitakwenda kumiliki kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu, na kutangazia uwezo wa kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Nenda ukamiliki kaskazini, nenda ukamiliki na kusini, nenda ukamiliki na magharibi. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Wangeinua mikono yao na wangepiga Jehova, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Haya. Biblia inasema ilipofika saa ya kutoka ya Waisraeli, wala serikali wala mamlaka wala wa Misri hawakuweza kuwazuia na hawakuondoka kitupu. Biblia inasema wakawateka nyara, wakawazima vitu vya fedha na vya dhahabu, wakatoka. Mungu akawapa divine favor. Ninaongea na vijana wachache wa Kiafrika waliookoka, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Ninaongea na wazazi ambao wana watoto wa Kiafrika, wangeinua mikono yao. Bwana Mungu amesema wabarikiwe watu wangu Afrika. Wako wapi wanaobarikiwa jioni ya leo? Bwana awafanye kuwa baraka. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie wewe ni baraka. Oh my God. Si tu kwa habari ya kubarikiwa, wewe ni baraka, na sio baraka ya kijiji, sio baraka ya mtaa, ni baraka kati ya dunia. Oh! Tunavuka kiwango cha baraka ya familia, tunavuka kiwango cha baraka ya nchi, tunaenda kwenye kiwango cha baraka ya dunia. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Hatutaomba kubarikiwa, tunaenda kubariki kusudi la kuwepo. A sense of purpose, a sense of purpose. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Wangeinua mikono yao na wangepiga makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Hayo makofi hayatoshi. Haleluya! Wako wapi wanaosema nabarikiwa kiwango cha kufanyika baraka? Ninataka jioni ya leo tunapomaliza kwenye Friday prayer hii, hauondoki na maombi ya baraka. Ondoka kama mtu ambaye unaenda kubariki dunia, sio kama unaenda kubariki kijiji. Oh my God. Tembea kama mtu unayebariki dunia. Vaa kama mtu unayebariki dunia. Furahi kama mtu unayebariki dunia. Imba kama mtu unayebariki dunia. Hubiri kama mtu anayebariki dunia. Omba kama mtu anayebariki dunia. Wako wapi watu wachache hapa? Fanya biashara kama mtu anayebariki dunia. Uwe na life discipline kama mtu anayebariki dunia. Oh, jipende kama mtu anayebariki dunia. Oh my God. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangeinua mikono yao, wangempigia Jehova vigelegele. Na mimi ninawatuma ninyi wote kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, ninawatangazia na ninawatuma, nendeni mkaibariki dunia. Oh my God. Wako wapi watu washindi hapa? Wangesema amina. Nenda ukaibariki dunia. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nenda ukaibariki dunia. Mwambie nenda, nenda kaskazini kaibariki dunia, nenda mashariki ukaibariki dunia, nenda magharibi ukaibariki dunia, Ninahubiri kama mchungaji ninayebariki dunia. Sihubiri kama mchungaji wa Kijitonyama. Sintaka niishi kama mchungaji wa Kijitonyama. Ninaibariki dunia kwa jina la Yesu. Washindi wangesema amina. Piga makofi ya shangwe. Ni mchungaji wa Kijitonyama kwa Alimaua. Na huo mtaa wa pili hapa unaitwa mtaa gani? Kwa Mtogole. Kutoka Kijitonyama kwa Alimaua, kutoka Mtogole, lakini target yangu ni dunia. Hey! Mahali ambako ninafikia. Wako wapi watu wanaosema from test to testimony? Haya ya. Piga vigelegele vinavyoeleweka. Sihitaji kutokea Washington DC. Sihitaji kutokea New York. Sihitaji kutokea Berlin, China. From Kijitonyama kwa Alimaua pamoja na kwa Mtogole, lakini dunia lazima itikisike hapa. As I am speaking now, mataifa zaidi ya 152 duniani kote wanapokea gospel dunia nzima. Oh, alivyo mchungaji ndivyo na washarika wake na kondoo zake watakuwa. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaotembea na upako wa dunia? Nasema pokea, halafu piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Na uzao wa tumbo la wanawake hawa wamebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mama, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Watoto wako wamebarikiwa. Sio watoto unaoangalia kama wa ukoo, hawa ni mali ya dunia kwa jina la Yesu. Bwana amesema watabariki dunia. Oh my God. Wako hapa wanawake wanaoweza kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Haleluya. Saa ikifika, nayo ipo na sasa ipo. Saa imefika na sasa ipo. Kutoka hatutoki robo. Kutoka hatuachi kitu. Tunatoka kabisa kabisa. Tunatoka kabisa. Wako wapi watu wanaonielewa? Kutoka kwenye umasikini, sema kabisa kabisa. Kutoka kwenye dhiki, kutoka kuonewa, kwenye magonjwa ya kansa, kwenye maroho ya laana, kwenye akili mbovu, kwenye magonjwa, kwenye umasikini, kwenye ufukara, tunatoka kabisa kabisa. Tunatoka kabisa. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangepiga makofi ya shangwe, wangemshangilia Jehova. Piga tena Yesu asikie. Piga makofi kama mpao. Tunatoka. Tunatoka. Kwaherini. Hallelujah.